Naisikia pia ngoma ya bwana Konde Boy alofanya hii.
Hii ya juzi.
Amazing. Eh.
Yani ungeniwekea mashairi hapa ningekuonyesha kabisa. Kuna sehemu ameongezea, sijui ameongelea nini da, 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 da. Ameongea nini sijui positivity ni kitu fulani. Yani issue ni grammar, grammar, grammar.
Grammar. Yeah.
Unajua kama sisi kama tunatumia lugha ya watu lazima tuitumie. Asante. Mzungu anaweza kusema toto zuri sana hii, penda sana shepu.
Mhm.
Umeelewa? Unamuelewa anaongea nini, lakini hayuko sawa. Sasa sisi tuna sound hivyo tukiwa tunatumia Kiingereza.
Kingiri. Oh yeah.
Umeelewa? Yani wimbo juzi hata huo ambao umeutaja hapa, kuna line kabisa I was thinking ungeongeza tu s kwenye hilo neno, grammatically ingekuwa correct. Sasa kama tunataka kutumia lugha ya watu, sawa, tafuta watu ambao wanaijua hiyo lugha vizuri.
Mhm.
Mimi nachosema asina tatizo we imba Kiingereza, lakini umemsikia BN mule ndani kudada
Ndio.
Kama cha kwake hivi
Naomba.
kudadadadeki kudadadeki.
yani.
Wakenya, unajua Wakenya Kiingereza ni kama first language.
Oh yeah.
Kiingereza chake kimenyoka hivi, lakini kuna neno alitumia sijui ni lipi mwanzoni tu pale. I was thinking all you had to do was add an S iwe correct. Kwa hiyo wasanii wetu A-list wanakosea grammar, yani ni grammar. Sasa grammar tukienda kwa hapa Tanzania, mwanangu jamaa ka sound Mnyamwezi, yani kama Mnyamwezi. Lakini when we go to Grammys, you know what I'm saying?
Mtu anajiuliza.
No maana mimi ndo maana akipo naongea vitu watoto wa 2000 waelewe. Kwa hapa Tanzania, kwa sababu nyewe wenyewe Kiingereza hamkijui vizuri, mnaona ja mwanangu jamaa Mnyamwezi kweli.
Hata Konde mwenyewe ameandika, amesema kwa kama unasikiliza ngoma zake ambazo anatumia Kiingereza na hujamuelewa, basi wewe ndo una matatizo.
Yeah. Brother, grammar. Alafu mimi nachosema mtafute mtu ambaye watu wapo ambao wanajua waandika yale mashairi yako, muonyeshe kwamba bwana hii iko sawa.
Yeah. Liko sawa.
It is, mimi Kiswahili naomba na struggle sana na Kiswahili, lakini mimi naendesha kampuni.
Mm.
Kwa hiyo naandikaga kama emails au communication. Na kuna dada pale ofisini pale, mkurugenzi wangu ndo namtumiaga, alafu anarekebisha.
Mhm.
I know I'm weak kwenye Kiswahili. Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo nampaga yeye anarekebisha, alafu ananiambia bosi, hii hapa iko sawa, tuma. Natuma na kitu kinakuwa kiko sahihi. So why don't our artists do that? Kwa nini wafanye hivyo?
Mm.
Acheni, yani Wakenya wanatucheka. Yani huko kwenye Grammy huwezi kwenda. Umeelewa?
Mhm.
Huwezi hilo neno I feel to die. Hamna, yani hiyo grammar haipo. Haipo, yani haipo.
I go die for you.
But I go die for you hiyo sasa ni pidgin English.
Yeah. Sawa sawa.
Hiyo sasa ni lugha ya wa Nigeria, lakini ni lugha kabisa. Sio kwamba ni broken, sio kwamba ameongea broken English.
Sawa sawa. Mhm.
Hapana, ni lugha yao kabisa. Ndio maana nasema wale wanaweza they can sing like that kwa sababu ni lugha yao. Sisi either unaimba Kiswahili au unaimba Kiingereza. Sasa kama unaimba Kiingereza kinyo okay.
Hakika.
Sasa watu ambao wananyosha Kiingereza mpaka sasa hivi naweza nikasema ni Fina na Abby Chams.
Haya.
Shughuli imeisha.
Wengine hao wengine wote hao.
Hamna jambo. Ni kina Harmorapa.
Naomba tuhame. Kina Harmorapa jamani. Naomba tuhame kidogo hapo. Tumpeleke Master J katika upande wa familia.
Naam.
Yaani kwa kumwangalia tu na namna ambavyo pictures ambazo anazipost kupitia akaunti yake Instagram, yani ni proudly dad kabisa. Yani mabinti wamesoma, watu wamefanya walichotakiwa kufanya, wakachumbiwa, wakaolewa and everything. Unajua, yani kuna vitu fulani ambavyo ni vizuri sana.
Amina.
Mimi nataka utueleze leo malezi ya kuwalea watoto wako wa kike na kufika pale ambapo wamefika, lakini ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri kijana ambaye anawaza kufanikiwa lakini pia na kufanikiwa katika familia pia, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatusumbua kidogo.
Yeah. Ni dini tu.
Hakika.
Wale tumejitahidi sana, mama wamejitahidi sana kuwalea kwa kupitia, yani kupitia, yani maadili, tuseme foundation is from the church.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo watoto wangu wako very very religious. Nina bahati kwamba wameshika hizo nguzo za religion. Basi yani sio kwamba mimi eti sisi yani ni mzazi bora, hapana. Kanisa they go to church a lot. Naomba niseme ukweli. Yani wao sio kwamba wanaenda Jumapili tu, wanaendaga sijui Jumanne, sijui Ijumaa, amina Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Mhm. Mhm.
So wameshikilia sana kwenye nguzo ya dini. Ndio maana nikasema hata huyo ambaye anaimba, yani kanisa ambalo hao wanaenda ndio alikuwa anaenda Abi.
Ya dini.
I becomes.
Okay.
Yeah, so it's just dini ndo imetusaidia.
Dini. Safi.
Yeah.
Oh.
D-Fighter anatusikiliza, anasema mwambie Master tunampenda sana.
Ya, kabisa.
Salamu zimefika. D-Fighter tunashukuru, sisi tunampenda pia.
Zimefika. Sawa, tubaki kwenye masuala ya familia.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kwenye malezi ambayo amelelewa Master J kwa familia, kwa mama pale. Ungepewa nafasi ya kurudi nyuma ukiwa na miaka 15 mpaka 20, 25, ni vitu gani ama tabia zipi ambazo ungekuwa na nafasi ya kumwambia mama akukataze, ungemruhusu?
Yeah.
Na pia ni tabia zipi mbili ambazo mama alikukataza na mpaka sasa hivi ungesema kwamba bora tu angeniruhusu mimi niendelee na zile tabia?
Da, hata sijui, maswali yako magumu.
Yeah.
Maswali yako magumu sana.
Yeah.
Mamangu alikuwa mkali sana.
Okay.
Hata yeye mwenyewe alitulea kwenye misingi ya dini.
Yeah.
Yeah, at the same time nilikuwa namchukia.
Oh.
Mimi nilikuwa simpendi Maza. Yani naomba nikwambie ukweli. Siku hizi alafu namwambia kabisa, siku hizi ndo tumekuwa
Washikaji.
Washikaji.
nilikuwa namuona kama miyeyusho. Miyeyusho, yeah.
Ndio, yeah.
Kwa sababu lakini kuna vitu vingi sana, yani hata sijui nianzie. Unajua washikaji watu wangu wa marafiki zangu like Jumamosi walikuwa wanaenda, yani kulikuwa baada ya shule walikuwa wanaenda kuzurura, yani ku hang out, umeelewa?
Yeah.
Yani sisi ilikuwa baada ya shule ilikuwa ni tulikuwa tunampelekwa kanisani kwa ajili ya mafunzo kuanzia saa 7 mpaka saa 12. Yani kila Jumamosi. Yani maisha yangu mi sijawahi kula raha.
Okay.
Kwa sababu yani ilikuwa hivyo tu, yani ilikuwa ni kusoma kanisani, kusoma kanisani, kusoma kanisani. Mimi nilikuwa na mind maza, yani I didn't. Sasa saa ngapi nilikuwa naweza kuona bebes?
So wamekuja ukubwani.
Hayo ndio maumivu makubwa yanaonekana.
So bebe wamekuja ukubwani.
Sana.
Yes.
Yani mimi nimeanza kuenjoy maisha nilipoenda chuo. Sasa nilipoenda chuo, she was, yani alikuwa hayupo kwenye maisha yangu tena.
Yeah. Okay.
Na akanipeleka kabisa nje, yani mbali.
Yeah.
Ndo nikaanza kula maisha.
Yeah.
Unaona? Lakini bado baadaye ndo nikaja kuelewa kwa nini alikuwa anafanya vitu ambavyo alikuwa anafanya, kwa sababu vimenisaidia mpaka leo mimi maisha yangu ninavyoendesha, hata jinsi nilivyowalea watoto wangu. Lakini yani siwezi kusema kwamba nilienjoy childhood kwa sababu sikupenda. Mimi sipendi mambo ya kanisani, naomba niwaambie ni ukweli kabisa.
Jamani wa.
Sipendi yani. Sipendi. Yani kanisa limenibana wewe mpaka nimeenda chuo kikuu, huwezi amini.
Yeah.
Yani kila kitu yani ilikuwa shule kanisa, shule kanisa, shule kanisa, shule kanisa, yani mpaka namaliza form 6.
Shule kanisa, shule kanisa.
Unaona? Ndo naenda sasa nikaanza kuwa independent ndo kidogo, ndo nikaanza hata kwenda disco.
Yeah.
Nilikuwa sijui disco mpaka so namshukuru mama kwamba alinilea kwa misingi hiyo. Nilikuwa simuelewi. Lakini sasa hivi namuelewa vibaya sana kwa sababu imenisaidia kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watoto wangu.
Oh yeah.
Mimi umeongelea hapa issue ya kanisa kidogo. Nakumbuka back in the days miongoni mwa stories ambazo nishakutana nazo wakati washikaji zangu wanadili na familia, mimi nakuwa natia muziki humo ndani yake.
Sawa.
Kuna ile ngoma ya hakuna Mungu kama wewe yawe.
Hakika.
Niliona kwenye ile container ambayo uliuza 1997, ulisema miongoni mwa project zilizopatikana kwenye ile container ni hiyo pia.
Yeah.
Story ambayo kwenye kufuatilia kwangu nikaambiwa miongoni mwa vitu ambavyo vilisababisha ukaanza kuproduce pia muziki wa gospel ni kwa sababu pia uliwahi zinguana na baadhi ya watu ambao wakasababisha wewe ukawa ukiproduce ngoma za Bongo Flava zikipelekwa huko hawasichezi.
Ngoma zipigwi.
Kwa hiyo wasanii wa Bongo Flava wakakutema, ukaona sasa tudili na mambo ya Mungu.
Ni kweli kulikuwaga na Mungu mtu fulani. Alikuwa anapenda kutumia maproducer sana. Kwa hiyo alinitumia mimi sana. Ndio maana mpaka nikapata umaarufu kwenye Bongo Flava. Lakini ilikuwa ukija kudai haki zako, yani nilivyodai tu haki zangu nikapigwa chini. Unajua akaenda akamchukua nani sasa? Ndo akaanza na yeye akaja kuwa mkubwa, ndo P-Funk. Ndio maana watu wanafikiri mimi na P-Funk tuna beef kwa sababu mimi nilivyoomba haki yangu nikanyimwa, yani nguvu ikapelekwa kwa P-Funk. Sasa wakaanza kutengeneza kwamba lakini mimi na P-Funk hatuwezi kuwa maadui hata siku moja. Naomba niwaambieni ukweli. That's my boy.
Oh yeah.
Yani yule, yani kila siku ilikuwa nikiamka simu ya kwanza ni P-Funk, au yeye akiamka simu ya kwanza ni mimi. Alafu kumbuka kwamba kwenye my first marriage yeye ndo alikuwa best man.
Okay.
Hey, yani that's how close we are, na tuko close Hata hii video juzi ambayo nimefanya, mimi sijawahi kuwa video king.
40 missed calls. Jamani.
Only P-Funk can make me, yani ana uwezo wa kunifanya niwe video king kwa sababu alinipigia simu, yo, nataka kuna wimbo nani, wimbo fulani nataka wewe, nikamkubalia kwa sababu he's my boy, umeelewa?
Video King.
Na ni kweli sasa walivyofanya hivyo nyimbo zikawa zipigwi. Ni kweli ikabidi nianze, ndo nikaanza kufanya bendi, kwaya, mchiriku, taarabu na kadhalika, kwa sababu mwisho wa siku lazima nilikuwa tayari nilikuwa na mke na mtoto, kwa hiyo ilibidi ya. So that's why nilienda engo hiyo. Ni kweli hiyo haina uongo.
Walikuja kurudije sasa?
Oh yeah.
Hawakuja kurudi, iliisha tu hivyo hivyo. Baadaye it was like okay, whatever man.
Oh yeah.
Yeah.
Master J ndio producer ambaye ametutengenezea hit ambayo ukitaka kumkera mtoto wa kike ama mwanamke unampigia tu hiyo line. Wanawake wazuri wazuri wameolewa wakabaki madunga embe wanahangaika.
Ndio.
Hiyo yani ni ngoma toka mwaka 2000 lakini inaishi mpaka leo, na ukipiga tu hiyo line lazima yani uanze kujifikiria like afu kama vile ni kweli.
Time inakata.
Natamani yani it's a very interesting story. Imepitia shuruba nyingi lakini iko mpaka sasa hivi 2024, yani mtu ukimwimbia tu hiyo ngoma anajua ilikuwa ina kitu gani. Hebu nataka nifahamu story kidogo sana hii ngoma.
Unajua tena tulikuwa vijana.
Ni kweli.
Tulikuwa vijana. Alafu kweli nakumbuka kabisa dada yetu ndo alibani ule wimbo kwenye Radio Tanzania, Radio 1, Sister Nani Joyce Mwavile. Alibani. Yeah.
Unaona?
Sema tulikuja kuomba msamaha.
Yeah.
Tulikuwa vijana. Tulikuwa tunafanya, we thought it was funny and interesting, lakini baada ya kukaa na watu wazima we came to realize kwamba okay, haiko sawa.
Fine. Yeah.
Kwa hiyo tulikuja kurekebisha ule wimbo, ulikuja kurekebishwa lakini by that time ukawa tayari ni hit song. Unajua hata Jide alikuja kujibu ule wimbo. Ana wimbo hapo sijui uko wapi unaitwa Genda Heka.
Ndio.
Anaye alikuja kulipa
Wanaume wazuri wazuri wameoa sijui wamebaki magenda heka na hangaika. Alikuja kujibu.
Ndio.
Lakini baadaye tulikuja kukalishwa sio tu na Radio 1, uongozi wa Radio 1, tulikalishwa hata na Basata. Tukaelimishwa, tukaomba msamaha, tukaurekebisha. But it was too late. Ilikuwa umesha trend alafu umeshasambaa.
Oh yeah.
Yeah, but now that I'm older, it's not funny.
For sure.
Lakini okay, hapo hapo kuna kitu nataka niongezee.
Oh yeah.
Wakati unatoka huo wimbo na mdundo wake ilikuwa it's so nice. Yani nimesikiliza mdundo wake uko very nice.
Yeah.
Kuna vionjo fulani hivi ambavyo kama vile tungekuwa tuna hichi ambacho tunakitafuta sasa hivi, mdundo wa taifa kingekuwa kinafanyika wakati huo.
Yeah.
Nafikiri tungekuwa tumepatia vizuri sana kwa sababu kuna ngoma za sound fulani ambazo
Yeah. Unajua sisi tulikuwa tunajitahidi zamani, noma niseme ni watetee ma producer, ma beat makers wa sasa hivi.
yeah.
Yeah.
Sio kwamba hawawezi. Ni kwamba at that time sisi ndo tulikuwa tuna determine sound.
Okay.
Producer ndo alikuwa in charge. Na tulikuwa producers kweli, kwa sababu alikuwa msanii anakuja anakuambia bwana, na kuna wimbo unamsikiliza, afu wewe ndo unamshauri jinsi ya kupita pitia.
Sawa sawa. Kupita.
Kwa hiyo tulikuwa tuna produce. Unajua kuproduce sio kupiga. Kuproduce ni kwamba unasimamia vision.
Sawa sawa.
Ndio maana hawa siku hizi nawaita beat makers. Sio kwamba ni diss. Producer siku hizi ni msanii. Zamani sisi ndo tulikuwa tuna hela, msanii ndo anakuja, tunamshauri, tunaendelea. Sasa hivi meza imegeuka. Msanii ndo ana hela. Kwa hiyo msanii akija sasa hivi anaenda kumfuata beatmaker na bana,
mpigie hivi.
unaona? Na kwa hiyo yeye ndo producer. Ndio maana nawaita beatmakers. Kuna tofauti ya kuwa beatmaker na producer. Yaani wasanii wa sasa hivi ndo producers.
Sawa sawa.
Umeona? Na hii issue ya mapiano ni kwa sababu wasanii they in charge. Na wasanii wanakuwa influence na DJs, na walaumu sana ma DJ wa radio, wa radio na club, kwa sababu ukifanya Bongo Flava, DJ anakuambia kwamba da, rafiki yangu hizo BPM.
Oh yeah. Na clubs.
Unajua BPM za Bongo Flava ziko chini sana.
Ziko chini.
Pandisha hivi.
Yani fanya kitu fulani ili nikuweke kwenye playlist.
80, 90, 94.
Kwa hiyo msanii sasa hivi akienda kwa beatmaker, beatmaker ana sound nyingi.
Kweli.
Yani wana sound nyingi tofauti, lakini mwisho wa siku yule msanii anataka kwenda anachuza amapiano kwa sababu amapiano ndio ambayo hata ikitoka inakuwa rahisi kwenye playlist ya radio na club kuingia.
That is, yani hiyo ndo challenge ambayo tunayo sasa hivi. DJs are so powerful sasa hivi. Naomba tuseme ukweli.
Yeah.
Okay.
DJs are very powerful sasa hivi. Umenielewa? Na hao ndo wanao influence wasanii ambayo kwamba fanyeni sound fulani ili kwenye club na wewe nikuweke kwenye playlist. Kwa hiyo akienda kwa beatmaker anamwambia nataka achana na hiyo, achana na hiyo.
Yeah.
Amna piano.
Tuamshe kidogo.
Mimi sinawaona kabisa. Mimi nawaona tu live, lakini watu wetu ambao wanatengeneza beats, they are so creative na wanaweza wakatengeneza sound yote.
Yeah.
Yani they are creative beyond, yani hata sisi wanatuzidi kwa sababu siku hizi wana digital kwenye computer, they can do so many things.
Yo.
Lakini wasanii ndo wanawabana. Na wasanii wanawabana kwa sababu wasanii wenyewe wanabanwa na DJs. Kwa hiyo DJs stop, acheni haya mambo yenu ma DJ rafiki yangu.
Tuko na Master J hapa kutoka MJ Records akiwa ni CEO, na heshima ya Bongo Flava imeamua kudondoka kwake. Mimi nataka niguse kwenye moja kati ya wimbo ambao ni maarufu na ulikuwa ni mkubwa sana, Dhahabu, wa kwake Prince Dully Sykes akiwa na Jocelyn pamoja na Mr Blue. Kumekuwa kuna story nyingi sana zimezungumzwa kuhusiana na huo wimbo. Bahati nzuri tuko na Master J mwenyewe hapa. Wakati Jocelyn pamoja na Mr Blue wana uhasama mkubwa pale, hivi ni nani ambaye aliweza kuwakutanisha haswa? Tupate story, ilikuwaje?
Hawajawahi kukutana.
The story ilikuwa vipi wakati wimbo huu unafanyika?
Okay.
Mimi nilimrekodi Dully afu baadaye nilimute vocals za Dully nikamrekodi kwa sababu walikuwa hawaelewani.
Exactly. Okay.
Hawaelewani kabisa.
Okay.
Hawaelewani kabisa. Kwa hiyo hawajawahi kukutana. Ni kwamba tu nilimute vocals za Dully nikaingiza hizo vocals nyingine afu nikamix. Kwa hiyo walikuja kusikia baadaye. Yaani hawakupenda.
So the reaction ilikuwa ni tofauti.
Sasa mimi si ndo producer, mimi ndo nilikuwa nasema kwamba bana, I feel kwamba hii collaboration itakuwa ndio maana nasema zamani sisi ndo
Yeah. Mlikuwa mmetengeneza muziki. Yeah.
tulikuwa producer.
Okay.
Lakini ndio maana haina video.
Okay.
Ule wimbo hauna video mpaka leo hauna video kwa sababu waliusikiliza, whatever man. Whatever man. Actually Dully mwenyewe unajua at that time
Oh yeah.
Yeah.
nilikuwa kimya kama miaka 3 hivi.
Okay.
Nilikuwa sijatoa si ndio hiyo issue, ile issue ambayo umeulizia.
Yes, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimepotea kabisa kwenye ile ilikuwa ni album nilikuwa naifanya kuaga.
Yeah, ban, huh?
That was my last
Okay.
Okay.
album.
Okay.
Baada ya kufanya ile album ndo nikaretire kabisa.
Okay.
Kwa hiyo Dully alikuja, Dully nilimtafuta nikamwambia, Dully alikuja kwa dharau sana studio. Dully alikuwa yuko juu kipindi kile.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo alikuja studio. Man, uko tayari? Fanya haraka, mimi na mambo mengi. Alafu alikuwa na watoto wawili wakali. Toto yani kuna dek. Alikuja na toto. Kwanza alikuwa na convert, alikuwa na convertible.
Ah, tayari.
Alafu alikuja na mademu wawili wakali. Alafu alikuwa ameshika teddy bear. Kwa hiyo yani, master uko tayari? Mimi niko busy rafiki yangu. Basi akifanya hivi dem mmoja eti yuko
Anaspray.
alikuwa ananukia mshenzi yule.
Okay.
So yani namwambia kabisa alikuja kwa dharau fulani hivi. Umeelewa, like this guy has been anyway, I'm doing you a favor.
Oh yeah.
Yeah.
Alirekodi ule wimbo Mike siko hapa. Alikuwa anaangalia huku.
Ah.
Dhahabu hiyo.
Huku kashika teddy bear afu watoto kwa pembeni nini sijui.
Nakupenda ma.
Nakupenda yani Mike yuko huku. Nilihangaika sana na zile vocal, yani kuzifanya zi
Oh yeah.
Sawa.
Ziko sawa.
sound vizuri. Lakini at the end of the day it became one of his classics.
Classic.
One of his classic, lakini alinisumbua sana. Na ndio maana mimi nilimkomoa kwa kumweka
Kwa ile ngoma ni ya Dully au wewe ndo
ya Dully.
Ah.
sasa ni ya kwako?
Sio ya Dully, ya kwangu. Ile album, kwa sababu zile nyimbo zote niliwalipa na mikataba nayo mpaka leo.
Ah, okay.
Kumbe
Niliwalipa, alafu mimi nawaangalia tu wamepeleka sijui huko sijui kwenye digital platform. Mimi nawaangalia tu. Kuna siku nitaamka na mashetani yangu ya rombo.
Ya kutaka mpunga.
Habari kusanywe.
Zile ngoma zote ni ile Side Mnyamwezi.
Yeah, sit yo, sit yo.
Kuna wimbo mmepiga
inawezekana mimi
hiyo nayo kwa sababu album ilikuwa inaitwa Pamoja ndani ya Game. Kuna ngoma nilifanya na Ngwea.
Okay.
Darkness pia.
Niliwachukua yani artist wengi A-list. Ndo nikasema ngoja nifanye album ya kwa.
Okay.
Sasa zile ngoma zote ni za kwangu, lakini wao wameshazipeleka kwenye different sijui platform. Mimi nawaangalia tu. Sasa hivi si njaa hamna. Kuna siku
Happen.
Shetani.
Kuna kitu kitatokea.
Hivi, tukihamia katika upande wako mwingine ambao unafanya ujenzi, ramani and everything. Watu wanakuja, watu nakufuatilia, mimi nakufuatilia ati.
Umejuaje kwanza?
Unajua watu wanakuja kuchukua ushauri lakini pia kufanya vitu vingi sana yani kwako. Ujenzi sasa hivi shida yake ni nini? Yani changamoto kubwa kwenye ujenzi ni kitu gani? Maana
Wewe si unajua mafundi ni matapeli tu.
Okay.
Yaani changamoto kubwa ni hiyo kwenye ujenzi ni kwamba watu gharama wanaziweka ziko juu sana.
Okay.
Ndio maana ukiingia kwenye Instagram yetu tunapenda sana kuweka ramani na gharama.
Na gharama, yes.
Kwa sababu Watanzania wengi wameshadanganywa kwa muda mrefu sana, kwa hiyo wanafikiri kwamba ujenzi ni kitu cha gharama sana.
Ndio.
Amna.
Maana sasa ukiona watu wamejenga majumba alafu kuna sifuri sifuri nyingi, unajua mimi nitakuwa kweli na ndoto zangu kweli?
Si kama huyo wa 1.3 ile sio, hapana, hapana.
B.
Ile gorofa 200, 200, 250 umemaliza. Yaani ile unamjengea kabisa. Kwa sababu amefanya standard finishing.
Okay.
Unajua kitu ambacho kinafanya ujenzi uwe bei mbaya ni finishing.
Okay.
Unatumia materials gani kwenye finishing? Materials gani nikiongelea, unajua mlango wa mbele unaweza ukatumia wa 800,000 wa milioni 1.5, au kuna wateja mlango wa mbele milioni 8. Tiles unaweza ukatumia za tuseme 13,000 kwa square meter, 15,000, lakini tajiri atatumia hata 90,000, 95,000. Yaani tajiri na mtu wa kawaida wanatofautiana kwenye finishing, lakini boma, yani unaweza kumpa ramani hii moja, lakini ukimpa tajiri na ukimpa mtu wa kawaida, yani huyu anaweza kajenga tuseme kwa milioni 110, huyu anaweza kajenga kwa milioni 260, kwa sababu tu ya finishing.
Oh yeah.
Yeye choo, huyu ataweka choo kile cha Eastern type kile 40,000 tu umemaliza, lakini vyoo vile vya wall type unaweza kutumia mpaka milioni 3.
Sasa.
Umeona? Yani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndo vinafanya, yani finishing.
Katika ujenzi.
Ndo maana mtu kama Peter Msechu na msifu kwa sababu nyumba yake finishing kafanya premium. Kafanya premium.
Sasa.
Ile ya 1.2 kafanya finishing standard. Nyumba serikali wakijengaga nyumba zao hawajengi premium, wanajenga kwa hiyo nyumba za National Housing ni standard finishing.
Sasa.
Zinajulikana, mnazijua kabisa, iwe gorofa iwe nyumba za chini, ile ni standard finish, wao hawafanyi luxurious. Kwa hiyo finishing ndio ina determine kama nyumba ni bei mbaya au ni bei ya kawaida.
Ya kawaida.
Lakini gorofa, unajua Tanzania kuna ile kwamba gorofa ni bei mbaya. Gorofa la saizi gani?
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna gorofa la vyumba 10, kuna gorofa la vyumba 3.
Sasa.
Yote ni magorofa, lakini bei ni tofauti.
Tofauti.
Lakini gorofa ya vyumba 3, yani finishing ya kisasa, kwa milioni 200 unamaliza, 200 mpaka 250 unafanya kwa bongo. Hekalu inaanzia vyumba 6.
Sawa sawa. Okay.
Vyumba 6 sasa unaanza kucheza kwenye 300, 500, na kwa sababu jengo linazidi kupanuka. Jengo linavyozidi kupanuka, materials zinaongezeka na ufundi, gharama ya mafundi vivyo inaongezeka.
Inakuwa kubwa.
Kwa hiyo it depends ya sizing. Unaona, ndio maana blaza aliposema kwa square meter zile, ametupiga.
Master,
Ametupiga.
Upigaji.
nataka umsaidie
Ametupiga.
Yeah.
kijana pengine ama mtu ambaye anahitaji kufanya masuala ya ujenzi na ishu kama hizo kama consultant pengine. Hivi ni muda gani mdogo haswa wa kukamilisha ujenzi? Yaani kipindi kifupi sana.
Kwa nyumba ya chini miezi 3 unamaliza.
Yes.
Kwa gorofa miezi 5. Na gorofa unajua kwa nini? Kwa sababu ya slab. Slab yenyewe, yani slab kuna kipindi ambacho unahitaji unamwagilia maji. Unajua simenti, zege inapata nguvu kutokana na umwagiliaji wa maji. Kwa hiyo kuna kipindi inabidi jengo ulimwagilie tu maji, hauendelei na ujenzi. Ndio maana gorofa inachukua miezi 5. Umeelewa? Kwa sababu chakula ya simenti ni maji.
Ndio.
Sasa kipindi hicho kadri unavyomwagilia, alafu kuna muda ambao ukimwagilia kwa let's say 30 days tayari unakuwa ile strength ya zege inakuwa iko kwenye at least 90%. Kwa hiyo gorofa miezi 5 ukifanya proper, lakini ukinyosha moja kwa moja unaweza kuifanya ndani ya miezi 4 au hata 3, lakini ujue baadaye utapata cracks.
Okay.
Unaona zile cracks ambazo tunazionaga kwenye jengo. Lakini nyumba ya chini miezi 3 unajenga, gorofa miezi 5 angalau.
Oh yeah. Master, sisi tunataka tukua kuna kitu kimoja nataka tu, kwa sababu tumeongea sana kuhusiana na mambo ya mitandaoni. Kuna wakati fulani unatamani kusema kuhusiana na jambo fulani mitandaoni, lakini unaamua kunyamaza kutokana na sisi tunapenda sana kuhataki watu. Lakini pia tutakuandama na hizo kwamba huyu mzee ni wa vipi huyu? Kwa hiyo unaamua tu haya bwana we. Wacha tu mimi ninyamaze.
No, kwa hiyo hapo unataka kujua?
Kuna wakati unanyamaza, yani kuna vitu unaviona unatamani kusema, lakini wacha tu basi ninyamaze kwa sababu
Unavikaushia
Ndo leo nimevisema, naomba niseme ukweli.
Kwa vitu vimeisha.
okay.
Leo, yani leo nimeongea tu kwa sababu mara nyingi naogopaga kuongelea kwamba international hatuwezi kwenda na wasanii ambao tunao sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Narudia tena, international hatuwezi kwenda nao. There is no, hatuendi na hawa watu, lakini new generation, kwenye new generation, nyie wenyewe mnawajua, kuna new generation ndio itatupeleka.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Sasa hawa wazee, hebu ngoja wastaafu kwanza.
Okay.
picha linaanza ni wazee.
Kwa sababu sasa hivi ni wazee.
Sasa mimi nataka tufahamu kitu kimoja. Umeona tukiongelea issue ya muziki, wewe umekuwa ukiufanya uzamani na kuna ile niliongelea hapa ile container ambalo uliliuza. Tushakutana na story pia ya AY analitafuta tena lile container atakalinunua. Tunakumbuka ile story yake.
Ndio, yes.
Kwako wewe pia uliliuza lile. Ushawahi kuwaza wewe inabidi tuwe tuna sehemu fulani inabidi tukiongelea muziki kwa sababu bwana ukienda zako Sinza pale kuna sehemu unaweza kujua muziki, ujue historia yake nini.
Hakika, kwa sababu
Sikujua kwamba nitakuwa na jina hivi.
oh yeah.
Yeah. At that time kumbuka mimi tulikuwa tumbo. Watu
Issue ni hela.
na niliuza ile container kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa amenisaidia kwamba nilikuwa nimepata nyumba Masaki.
Okay.
Masaki karibu na Bakhresa kabisa kule.
Uh-huh.
Kwa hiyo nikawa nimejenga studio tatu. Moja ya kurekodi bendi, kwaya na nini, nikawa na studio nyingine ndio yuko Ludigo, studio nyingine ndo nikawa mimi.
Mm-hmm.
Ile ya vikundi ndo alikuwepo engineer anaitwa Malon Linje. Sio kwamba mimi nilikuwa niko mwenyewe.
Mm-hmm.
Unaona, kwa hiyo nilikuwa nimeshapata afu yani nilikuwa na ofisi Masaki.
Sasa.
Ndio maana nikaiuza kwa sababu sasa nitaipeleka, nilikuwa sihitaji tena. Kwa hiyo kuna mtu aliinunuaga, hata sikumbuki ni nani.
Okay.
Lakini kumbukeni kwamba mimi kipindi kile nilikuwa nahangaika tu, yani kwa ajili ya familia. Sikujua mambo eti utakuja kuwa legendary, sijui.
Yeah.
I didn't know any of that.
Uliuza bei gani ile?
Hata sijui, hata ikufika milioni. Hata ikufika milioni.
Tuko tunaangalia tumbo, please. Tumeondoka.
Zingatia neno tumbo.
Tumbo, zingatia neno tumbo. Yeah.
Lakini ile pale ofisi yani, lakini niliuza kwa sababu ilikuwa silihitaji pale ile sehemu ambayo nilipata, nilikuwa sitaki kulipeleka pale.
Yeah.
La nini? Kwa sababu nilipata nyumba nzuri Masaki, nilikuwa nalipa $2,000 kwa mwezi.
Mm-hmm.
Miaka ile. Yani ilikuwa ofisi kabisa, yani unakuja pale unakutana na reception, kulikuwa kuna binti mkali reception. Biashara rafiki yangu. Binti mwenyewe sasa hivi kaolewa, anaishi Marekani. Nilikuwa na meneja kwa sababu mimi nilikuwa sio meneja. Huwezi kuproduce alafu eti wewe ndo meneja.
Oh yeah. Yeah.
Yani nilikuwa na ofisi full. Yani namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yalikuwa ni mazuri.
Hakika.
Ndio maana hata huyo mtu alivyonitajia bei I was like, chukua tu. Hata bure ningempa kwa sababu nilikuwa silihitaji.
Mm.
Kutoka ulivyoacha mambo ya kuproduce music nini, hujawahi kugusa ngoma yote ile.
Oh yeah.
Hata mtu anakuja na maokoto sasa hivi, Master bwana kuna milioni 10 nifanyie hapa kopo moja.
Muda wangu ulishapita.
Oh yeah.
Unajua lazima ukumbuke kwamba ukiwa msanii au producer una shelf life. Wasanii ambao sasa hivi bado wanang'ang'ania wale wa zamani, sio kwamba wameshuka, ni kwamba hawana jipya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni hicho tu, sio kwamba wameshuka, hawajashuka, hawana jipya and then hawezi kwenda na soko linapoenda.
Soko lina.
Mimi nakubali kwamba nilifanya yangu, muda wangu ulipita and I'm not going back.
Ndio. Sasa.
Hamna kitu. Michael Jordan, mimi na mfano mzuri, Michael Jordan alitire vizuri kabisa, legendary. Sijui kuna kitu gani kilimwasha akarudi, wa vijana walimpiga madanki akarudi kwenye retirement.
Wewe unawaambiaje hawa watu ambao unawaita wazee kwenye game hawa, unawaambia walitaya au waendelee kuwapa nguvu watu vijana?
Heshima yote unaivunja.
Hawa bado kwa sababu bado wanapiga hela. Kumbukeni wasanii wetu jamani, wanapiga hela nyinyi, tuache utani. Na waita nasema kwamba wakiretire hawa, new generation ikija, new blood itatupeleka international.
Yeah. Mm.
Mimi sisemi kwamba Watanzania hawezi kwenda international.
Mm-hmm.
New blood itatupeleka, lakini hawa ambao sasa hivi wako juu wanapiga hela, acha waendelee kupiga hela, muda wao utaisha.
Yeah.
New blood itakuja.
New blood.
Kwa international yetu sisi baada ya miaka 5 fulani hapa ndo tunaweza tuka
10.
10.
10.
Okay.
Mitano si bado watakuwepo hawa wazee.
Ni hao wazee hao. Master.
Si bado watakuwepo. Ingawa nawaita wazee lakini ni vijana, ni vijana, kwa sababu they're only almost 30 sasa hivi.
Oh yeah. Ni kweli.
Sio?
Ni kweli.
Yani naongelea hao ambao ni miaka 27 mpaka 30 au 30 kwenda mbele. Lakini there's new blood. Kuna vijana tu ni basi. Muziki sasa hivi unahitaji hela. Ndio maana hao chipukizi ni ngumu sana kuchipua kwa sababu you need money.
Kuchipua na kuonekana, yeah.
Siku hizi eti sijui na wimbo mkali, good music does not make, haina guarantee kwamba utaenda kuwa successful. You have to have money. Watu wana push, bro. Yani kwenye digital platform people are spending $2,000 per day for a whole month kupromote single.
Ni kweli.
Naomba nyie ma underground naongea na nyinyi. Dola sijui ni bilioni 5 kwa siku mtu ana spend for a whole month digital promotion.
Yeah.
Umeelewa, kupush a new sound. That's where we are sasa hivi. Hawa vijana ambao ni underground, they have to understand kwamba sasa hivi it's a big business. Unaona, hii issue ya kusema kwamba mimi naimba kuliko fulani, mimi na rap kuliko fulani, don't do that. We tafuta mtu mwambie kwamba I think we can do business, kwa sababu one song sasa hivi you need at least 50 million.
Kabisa.
Tena hiyo ndogo. Hiyo ndogo because you're talking about fanya audio, fanya video, fanya promotion, ni ndogo bado. 50 million yani ni kawaida. And that's where we are. Yani sasa hivi tuko hapo.
Hapo.
Kwa hiyo hawa ma underground inabidi waelewe, sio kwamba unaleta radio tu eti wimbo hapa redioni unafikiri kwamba ndio utaenda kufanikiwa. No, if you wanna compete na hawa wazee, hawa wazee sasa. Wazee wana spend hawa a lot of money, a lot of money.
Ni kweli.
ungewajazia hapo na kwamba na radio zenyewe wakileta wanatutafuta wakiwa na ngoma tu, hata watujulie hali. Wakiwa na ngoma mpya tu simu zinalia.
Huko sitaki kwenda.
Master, thank you so much kwa muda wako. Asante sana.
Na mimi nashukuru sana. I had a lot of
Zimekuwa ni
Sema
fun.
story fulani hivi ambazo
hujapenda akutajie wasanii wa kiume wa kutupeleka international, maana mtaja wasanii wa kike tu. Ni Chams na wa kiume.
Yeah, people like Mez Cortex, he start fresh like ooh.
Max Cortez, Max.
Fresh Boys.
Yeah. Yani mimi kuna generation fulani kama tunataka kwenda compete na wale.
Yeah.
Yani lazima watu fulani wa design hizo.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi vizuri bwana, tumemaliza hivyo saa ya 3 hii hapa imeingia.